Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam, kadhia imeendelea kuwa kubwa katika maeneo tofauti tofauti ya jiji hilo, na hapo unachokitazama ni miongoni mwa watu ambao wanavuka katika eneo la Jangwani ambalo limekuwa ni miongoni mwa maeneo tishio ambayo maji yanapokuwa mengi basi barabara hiyo hufungwa kwa muda kusitisha safari zinazounganisha maeneo ya Faya kuelekea Kariakoo, Magomeni, na kama ambavyo unaweza kujionea raia wakiweza kuvuka upande wa pili wa kutoka Faya kuelekea Magomeni kuendelea na harakati nyingine ama majukumu mengine kuhakikisha kwamba wanaweza kujipatia riziki. Unamtazama hapo ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakivuka, lakini unavyoona ni kama maji ni mengi, unaweza ukajiuliza kweli kipindi cha kiangazi eneo hili linaakisi maji kiasi hiki? Basi hivyo ndivyo ambavyo unaweza kujionea kwamba namna gani maji yamekuwa ni tatizo katika eneo hilo, na huenda akawa mamlaka husika zinatafuta njia madhubuti ya kuweza kutatua tatizo hilo katika eneo hilo, haswa kipindi cha mvua. Kikweli limekuwa ni miongoni mwa maeneo ambayo ni korofi haswa katika kipindi hichi. Kama unavyoona ni eneo ambalo kana kama halihusiki na huduma ya usafirishaji katika siku za kawaida, lakini miongoni mwa barabara ambayo ya Morogoro Road ambayo inasafirisha mamia ya watu na watu wengi wamekuwa wakitumia eneo hilo kuunganisha katika maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam kuelekea Posta, kuelekea Feri, kuelekea Faya, Kariakoo na maeneo mengine ya City Center. Basi eneo hilo ni eneo madhubuti kabisa ambalo wananchi wamekuwa wakilitumia kuelekea katika majukumu yao ya kila siku ya kuendelea kulijenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaloongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Unaweza ukajiuliza hii ni Dar es Salaam ama hapa ni wapi? Hiyo ni Dar es Salaam na hapo ni katikati ya jiji. Nikiwa nazungumzia maeneo ambayo ni karibu sana na miongoni mwa kitovu cha biashara, yani Kariakoo, sehemu kubwa ambao watu wengi wamekuwa wakitumia. Nadhani ni wakati sahihi na rafiki kwa serikali kuweza kufanya tathmini kuona namna gani inaweza ikaboresha eneo hilo katika miundombinu, ili hata kipindi hiki cha mvua ambacho kimekuwa ni mara kwa mara na imekuwa ni kama uzoefu kuona eneo hili kipindi hiki kwamba halipitiki. Nadhani ni wakati sahihi wa serikali kuona ni jinsi gani inaweza ikatengeneza miundombinu. Tuliona kipindi cha hayati Daktari John Pombe Magufuli aliweza kuweka kwamba kuna mikakati huenda ilikuwa ikianza kufanyika kwa ajili ya kuweza kujenga daraja katika eneo hili ili hata katika kipindi hiki cha mvua basi safari ziendelee, kama si chini basi watu waweze kupita juu ya daraja ili kuweza kuendelea na shughuli zao za kila siku. Lakini bado mambo ni magumu kama unavyoweza kuona wananchi wakiwa nao wanatazama kile ambacho kinaonekana hapo chini kwamba maji ni mengi, gari manake haliwezi kupita katika eneo hilo. Hata hao raia basi ni lazima uwe mtu ambaye unajua kuogelea. Na mkumbuka kwa sasa katika jiji la Dar es Salaam bado hali ya mvua imekuwa ikiendelea, na kadhia hii si tu kwa hapa katika eneo la Jangwani, bado ni katika maeneo tofauti tofauti ya jiji hili yamekuwa yakikumbwa na kadhia hii ya mafuriko. Kama jana tuliweza kukujuza pia kuhusiana na eneo la Mkwajuni ambapo linaunganisha katika sehemu ya kutoka Magomeni kanisani kuelekea Kinondoni, Masaki pamoja na Makumbusho. Nadhani ni wakati wa sahihi wa kuendelea kuboresha miundombinu yetu kuhakikisha kwamba hata katika kipindi hiki basi kwa asilimia kubwa maeneo mbalimbali ya barabara na sehemu ambazo zinahitaji kusafisha mitaro ili kuepusha matatizo haya ya kukatisha mawasiliano baina ya sehemu moja na sehemu nyingine yanakuwa basi yanapungua kwa kiasi kikubwa, kama unavyoona raia wenyewe wakiwa na tafakari itakuwaje. Lakini hivyo ndivyo nadhani baada ya muda kadhaa, masaa kadhaa, huenda maji haya yakapungua, lakini licha ya kwamba mamlaka zimekuwa zikijitahidi katika eneo hilo kuendelea kuboresha sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kupata nafuu ya alau hata kipindi hiki cha maji ama mafuriko basi yasiweze kuwa mengi barabarani, lakini bado imekuwa jitihada zimegonga mwamba. Endelea kufuatilia Simamia TV kwa habari zaidi. Tukutane wakati mwingine tena, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.